Siku imewadia, tarehe 26 ni sikukuu ya Boxing Day. Tunafungua zawadi za sikukuu ya Christmas. Leo ndio siku yake na pia ni siku ambayo tunashuhudia mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC KINOBOYS dhidi ya Simba katika dimba la CCM Kirumba. Nazungumza na Baby Mary hapa, lengo ni kufahamu maandalizi yao kama mashabiki na mchezo huu wanauchukuaje, matumaini yao ni makubwa kiasi gani kwenda kushinda ama kwenda kupata suluhu na kipi ambacho anakiona kuelekea mchezo huo. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi na uhakika kabisa Tanzania pasina ubabaishaji. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa bahari, wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka Dubai, China, Uturuki, Marekani mpaka Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Tuko pia na Josen Traders. Tuzungumze hapa na Baby Mary, kubwa ni kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Diego, niko na Albert Mringo. Twende. Bwana hali?
Safi kwema.
Unafurahi?
Amna, nimefurahi tu.
Unafurahi nini?
Sikukuu zinaendelea.
Ah, okay.
Yes.
Kwanza sikukuu yako imekuwaje?
Sikukuu ilikuwa njema sana, ilikuwa ya utulivu japo tumekula mbali na familia zetu. Ila yote kwa yote ni katika mapambano. Kwa hiyo haikuwa mbaya sana.
Jana ilikuwa ni Christmas tarehe 25, leo ni Boxing Day. Natumaini zile zawadi ambazo ulipewa jana leo ndo unazifungua, zipo?
Zawadi nazipata leo hapa afu nitazifungua usiku. Zawadi kwangu mimi leo ni magoli.
Ah, okay.
Yaani tukishinda ndo zawadi zangu tosha.
Sawa sawa.
Yes.
Mnakutana na KMC, timu ambayo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inashika nafasi ya 9. Na ikumbukwe kwenye mchezo wa kwanza wa ligi msimu huu ambao mlicheza katika raundi ya kwanza mlisare 2-2. Waliwapa mchezo mgumu kweli kweli. Mchezo huu unaona unakwenda kuwa wa namna gani?
Ya, mimi naamini mchezo unaenda kuwa ni wa kawaida, utakuwa tu ni wa kuvutia kwa sababu pia bado tuko kanda ya Ziwa. Tunaenda kumalizia mechi yetu ya tatu dhidi ya KMC waliochagua uwanja wa CCM Kirumba. Naamini pia wametoka kucheza juzi tu, sisi tumecheza leo, wao wakafuata kesho yake. Na wamesafiri pia wamekuja Mwanza. Kwa hiyo kuna kitu fulani wametaka kuja kukipata hapa Mwanza. Ila naamini tu timu yangu itakuwa vizuri kwa ajili ya kupata pointi 3 kwa sababu mchezo uliopita tulisuluhu, leo hatutahitaji suluhu. Tumeshaangusha pointi 2 Bukoba, hatutahitaji tena hapa tuangushe pointi, tunahitaji tu kupata pointi 3 walau turudi na pointi 7. Yes.
Mchezo wa mwisho wao walishinda dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo wa mwisho wa Simba kwa kumbukumbu nzuri mlisare kwenye dimba la Kaitaba 1-1. Mnakwenda kukutana na watu ambao wana morali ya ushindi ya mchezo uliopita. Haiwaogopeshi?
Hapana, itogopeshi kwa sababu hata ukiangalia nafasi yetu kuu ya 9 mpaka sisi nafasi ya 3, leo kwanza tunavuka. Ni mbali sana. Kwa hiyo alafu KMC na Simba ni timu mbili tofauti, japo kila moja ina ubora wake. KMC nao wakija wakikutana na Simba wanakuja kitofauti kwa sababu wanakutana na Giant wa soka hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa ni wa kuvutia, mgumu kidogo, lakini sio mgumu sana. Kikubwa tu ni matokeo tunahitaji. Kikosi chetu tunaamini leo pia kitabadilika, kitakuwa bora zaidi, japo kuna majeruhi ya Moses Phiri. Kwa hiyo naamini kuna pengo pia na katika nafasi za mbele. Ila naamini mwalimu kashapangilia, wachezaji ni wengi. Kwa hiyo kuna wengine watapata mbadala na kuweza kupata ushindi katika siku hii ya leo.
Kumkosa Moses Phiri kwani ni pigo kubwa kiasi gani? Nataka kufahamu.
Ya, ni pigo kwa sababu pia ukizingatia ndo top scorer katika timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo kuna pigo, tulimtarajia kwa mengi, kila mechi tulitarajia anakuwa anacheza, anashiriki mechi zote. Lakini leo hii tunamkosa kutokana na majeraha alompata. Lakini haitakuwa pengo sana kwa sababu tuna mbadala wa wachezaji wengi. Kwa hiyo naamini mwalimu kadri atakavyopanga kikosi chake atatuzibia pengo na tutaweza kupata ushindi.
Mtani anazidi kujikita vizuri kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Jana kwenye sikukuu ya Christmas amepata ushindi goli 3-2 dhidi ya Azam FC, mchezo mkubwa kweli kweli. Leo mkishinda mnazidi kujiweka vizuri na nyinyi kwenye nafasi ya pili, lakini ya kwanza bado inakuwa ngumu kufika. Mnajiona msimu huu mkikaa kileleni?
Ya, kileleni tutakaa. Yaani jana tu wamenusurika padogo sana. Naweza kusema kwamba kocha wa Azam ile mechi alibeti kwa sababu alikuwa ashauchukua mpira mapema sana. Lakini yote kwa yote ni mchezo, mpira ni dakika 90. Waliokuwa vizuri zaidi ndio wameweza kuwini, kupata matokeo. Kwa hiyo haitubadilishi kwamba tunakata tamaa ya kwenda kileleni. Bado tuna nafasi, tunataka kupambana katika michezo iliyosalia. Michezo bado ni mingi. Huu ni mchezo wa 3, raundi ya pili, kwa hiyo tuna michezo takriban 12. Ukizingatia na huu leo unakuwa 13. Bado tuna nafasi ya kurudi katika nafasi ya kwanza. Leo hii tunaenda katika nafasi ya pili kwa sababu Azam Kashek mwenyewe kafanya mistake. Yaani walibeti jana kiufupi, wamebeti afu wakampa Yanga, ndo walichobugi pale. Kwa hiyo nafasi walikuwa wanahitaji lakini wamefanya masihara wameikosa. Na sisi hatutataka masihara tena, tunataka turudi katika nafasi yetu. Tutapanda ya pili then tutaenda ya kwanza kwa sababu hata mtani naye tuna mechi naye bado hatujamalizana.
Mpaka sasa hivi mnachofanya ni kupiga dua la mwewe kwa watani, huku na nyinyi mkitaka kushinda michezo yenu.
Hatupigi dua, sisi tunaangalia mpira, japo tu tunataka mpira wa haki ule wa fair.
Sasa lazima mpige dua ili naye apoteze, huku nyinyi na nyinyi mnaendelea kushinda.
Kupoteza atapoteza tu kwa kutokana na kiwango chake. Hata mechi ya jana ulikuwa unaona alikuwa anaipoteza kabisa ile mechi. Lakini yote kwa yote ndugu zetu wakaamua kubeti wakampa pointi 3. Kwa hiyo haibadilishi sana kwamba uko mbele ndo atakuwa bora zaidi. Mchezo wa mpira una matokeo katili sana. Yoyote anaweza akawini. Kwa hata si ndio maana tunatarajia nafasi yetu ile ya kwanza tutarejea tu muda wowote ule. Kikubwa ni kila mechi tuweze kushinda.
Sawa. Prediction ya matokeo hapa ndani leo unaona ina mechi inakwenda kuisha kama na goli ngapi?
Leo ni kuanzia goli 3 hapa. Yaani muendelezo wa CCM Kirumba msimu mechi iliyopita tumeshinda 5. Kwa hiyo mechi hii ya leo ni 3-4 maximum hapa.
KINOBOYS anakaa.
Yes, mapema tu KINOBOYS ya mtoto wa Kinondoni katuleta sisi kanda ya Ziwa. Kwa lazima tumuonyeshe si huku ni wenyeji. Tuna siku zaidi ya 12.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima waelewe kwamba wamekutana na mtu ambaye ashakuwa mwenyeji kwenye huu uwanja.
Kabisa.
Yeah, mechi ya pili tunakuja kucheza CCM Kirumba baada ya kutoka Bukoba. Kwa hiyo uwanja tayari wana uzoefu na wafu CCM Kirumba uwanja sio mbaya, ni mzuri tu, picha yake iko fit. Kikubwa ni wachezaji kupambana na kuangalia nini wanafanya. Fitness naamini ni nzuri. Kocha naamini naye yuko fiti, atakipangilia kikosi chake bora. Kwa hiyo naamini pointi 3 tunazipata.
Sawa. Tumalize na hili. Uliona jana taarifa ya Inonga kuongeza mkataba. Nataka kufahamu kwako umelipokea kwa uzuri kiasi gani?
Ya, nimelipokea vizuri kwa sababu kuna maneno, unajua tetesi tetesi ni nyingi sana sasa hivi. Alafu ukiwa na pressure unaweza ukadondoka. Lakini beki wetu Kisiki kashatua mkataba kaongeza mpaka 24, hiyo ni miaka takriban miwili mbele. Kwa hiyo tuna amani, yani tuko fiti kwa sababu unajua ukiwa na mchezaji ambao mnamuona ni tegemeo, alafu mnamsikia mara anatajwa huku anatajwa huku, anapokuwa na mkataba mrefu yeye mwenyewe anaweka utulivu kwenye sehemu moja katika kuendeleza kasi yake ya uchezaji. Kwa hiyo tumepongeza hili na tumelipokea vizuri kama mashabiki. Tumefurahi kwa sababu tunaamini bado tuna namba ya kudumu ya Inonga.
Nataka unipe neno kuhusiana na usajili wa Saido. Sijazungumza na wewe tangia Saido ametambulishwa Simba.
Yeah, tumefurahi Saido kaja Simba. Naamini walimu waliona kuna nafasi anastahili kucheza pale Simba. Kwa hiyo mimi naamini sana Saido pembeni huku Chama, alafu mbele una mastrika ambao wanayaona magoli vizuri. Na mimi tunaenda kuwa na kikosi chokuwa bora, sio katika ligi tu ya ndani, hata katika mashindano ya kimataifa na mashindano yote yaliyoko mbele yetu. Saido tumempokea vizuri, ni mchezaji ambao ukiachana na umri wanaomzungumzia, lakini mchezaji ambao ana kasi na ana performance nzuri ndani ya uwanja. Hilo ndo tunalotarajia sisi mashabiki na wanachama wa Simba. Alichokuja akifanya alichokuja kama alivyokuwa anafanya timu zingine. Alienda Geita Gold ana assist takriban 6. Na mimi hapa Simba atakuja kuongeza assist atafikisha hata 200.
Okay.
Mapema tu.
Anafikisha?
200.
Sawa. Mary, nikushukuru kwa wakati wako na ni mapema sana lakini nikutakie kila lenye heri kuelekea mchezo.
Thank you, nashukuru kwenu pia.
Sawa, asante. Huyo ni Baby Mary, shabiki wa klabu ya Simba maarufu kweli kweli. Unamfahamu na umesikia tangia tumeanza kuzungumza mpaka hivi tumefika tamati. Kubwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC dhidi ya Simba. Uwanja ni CCM Kirumba, majira saa 10 kamili za jioni unakwenda kupigwa mchezo huo. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Tunapewa udhamini mnono na Achimwene Safari, mabingwa wa safari za ardhini. Magari yao ni kama ndege za ardhini kutoka Dar kwenda Mbeya. Ofisi zao ziko Dar es Salaam na pia ziko Mbeya. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma ya Achimwene Safari. Niko pia na Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo, pasi na kuwasahau Njoo Kariakoo 2020. Hii ni Mpenja TV. Kwaheri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.